Umeona mahitaji maalum kwa ajili ya binadamu yapo, nyumba nzuri za kuishi zipo.
Za kisasa ya.
Kwa hiyo mna shida gani ndugu zangu? Serikali ifanye nini tena?
Ujue lakini angalia unaongea kinafiki sana ndugu yangu.
Mnataka nini Watanzania wenzangu? Kwa niaba ya serikali Watanzania
Kweli
Hivi mnataka nini tena jamani?
wenzangu, mnataka nini tena?
kweli kweli kweli, kwa niaba ya serikali nilikuwa nimejaribu kuwaza kwamba hivi sawa kweli, unajua tunaweza kuwapatia watu mahitaji yao, lakini tukumbuke pale wamekaa mababu na mababu zao, yako makaburi ya wazee wao pale wamejiachia, ujue pale
Tumewajengea nyumba.
Hatujawatoa Tanzania, yote hii ni Tanzania, hata Msomera ni Tanzania.
pengine ndio maana nikasema hivi, pengine labda watu wanaona ugumu, ila kwa sababu wanahama kwa mafungu, pengine na hawa walioendelea kubaki wanaendelea kuleta labda pengine mgomo, mioyo yao itaendelea kufarijika. Anytime wanaweza nao tukakuta kwa Tanga yeah.
Ah. Lakini kitu kingine ambacho yani pengine labda kitu ambacho kinawaumiza sana kutoka kule kwao kwenda ugenini huko, unajua unapokuwa kwako yani unamiliki eneo kubwa. Sasa unakoenda huko yawezekana eneo ni finyu.
Tanzania ni kubwa sana.
Sasa sasa huko ambako wamepelekwa
Ndio maana kuna wanapewa nani fidia, Kuna fidia.
sawa, hata kama kuna fidia lakini
Kwa hiyo nataka ile ule ule udongo wako uame nao ndugu yangu.
ukubwa wa eneo.
Utapewa eneo kubwa na fidia utapewa. Kama hutaki hiyo fidia basi ni bargain, si ndio hivyo ya kwamba labda wewe eneo lako lilikuwa hivi, si ndio fidia? Mnakubaliana pale, mimi ili niondoke hapa unanifidia shilingi fulani. Kwa hiyo unafidiwa hiyo hela, umeridhika, unaondoka. Umeona, kwa hiari, hatukulazimisha uhusiana Margo. Kwa hiyo utaama dadangu.
Acha tuangalie
Au unasemaje?
Aya, sawa bwana, sawa.
ili sakata linakuwaje, maana mtihani.
Amna, mimi naona ni kwa sababu si ni jambo rahisi, si kama shamba langu lile pale hivi Sinoni limekutwa la madini. Serikali wanakuja pale bana, madini ni rasilimali ya taifa. Kwa hiyo inabidi utupishe kidogo hapa. Lakini tutakupatia fidia. Nawaambia leteni hizo hela, leteni hizo hela. Sasa watu wa Ngorongoro mimi nawashangaa.
Wewe huyo usiong'ang'ania hapo hapo kwenye.
Mnakataa fidia ndugu yangu, hizo hela mnazikataa zote, yani Msomera pazuri kule bana, chap chap twende bana.
Tumeandaliwa mahali ambapo tunaweza tukaenda tukakaa tukapata maisha mazuri ya familia zetu na jamii ambayo ilikuwa inaishi Ngorongoro. Wananchi hawa kwa hiari yao wakasema sisi tutaenda kuishi Msomera, ili dhamira ya serikali ya kutunza hifadhi zetu na mazingira, ili kizazi hiki cha kwetu tuliopo na vizazi vijavyo waweze kuwa na nchi yetu ya Tanzania ambayo vivutio ambavyo Mwenyezi Mungu ametupatia vinaendelea kuwa fursa kwa Watanzania wote, lakini vile vile sisi ambao tunaishi Ngorongoro, kwa vile serikali imetuandalia mahali pazuri pa kwenda kuishi, basi tuko tayari kuhama kwa hiari. Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, leo nimeshuhudia na nimepata fursa ya kuwapokea. Nimeona niwashukuru sana wageni wetu ambao tumewapokea kutoka Ngorongoro. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Na mimi kwa dhamana ambayo Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan alitupa TAMISEMI maelekezo kwamba wananchi ambao wanahama kwa hiari kuja Msomera, ninataka kuona wanaishi mahali pazuri. Kwa hiyo tumewaandalia shule bora ya msingi mpya imejengwa.
BT Busy Traffic.